Vya upinzani, vyama vyovyote vya siasa duniani ili vijulikane ni sera. Vyama vya upinzani Tanzania vinajulikana kwa kupinga. Kupinga sio sera. Kupinga sio sera. Vyama vya upinzani hususan Chadema inajulikana kwa kile inachopinga, sio inachosimamia, kinyume kabisa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi vikao vyake vyote ni juu ya kumwondoa Mtanzania katika unyonge, kumwondoa katika maradhi, katika magonjwa na umaskini na ujinga. Na ndio maana kikao cha juu kabisa cha kamati kuu wakikaa wanajadili kuhusu ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwaje. Sitaki kurudia, wabunge wameyasema hapa. Sasa hatuwezi kuwa na vyama ambavyo vinapinga. Tulivyokuwa bungeni, nilivyokuwa vyama vile, serikali iliyopita iliposema umeme hautoshi, tujenge bwawa la Mwalimu Nyerere, tulipinga. Alafu umeme ukikatika tunasumbua, tunapiga kelele. Serikali iliyopita ilisema usafiri wa anga ni shida, shirika la ndege limekufa, tufufue, tulipinga. Ndege zilizonunuliwa tulipanda, tunachekelea tena. Serikali iliposema tujenge SGR kwa ajili ya usafiri wa haraka, tupunguze msongamano. Leo unasafiri kwa saa moja kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, tulipinga. Ukiwaona wale wa jamaa zangu wanakaa tena kwenye SGR wanachekelea, wanasema usafiri mzuri. Chama cha siasa hakiwezi kujulikana kwa kupinga, lazima kiwe na clear policy. Wakija hapa waulizeni, sera yenu ya kilimo ni ipi ukilinganisha na sera ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatoa ruzuku ya mbolea na mbegu kwa wananchi. Wakija hapa waulizeni, sera yenu ya afya ni ipi kinyume yenye nguvu kuliko sera ya Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na Dr. Samia Suluhu ambaye anajenga vituo vya afya, anajenga zahanati, ananunua vifaa tiba. Nyinyi mtatuambia nini? Baada ya kuona kuna longolongo hizo, nikaamua kusepa. Na nimesepa, nimejiunga na jeshi kubwa ambalo lengo lake ni kuleta maendeleo kwa wananchi. Chama cha Mapinduzi kama nilivyosema, ukiona mkuu wa mkoa ameitisha kikao, kinashughulika na maisha ya watu. Ukiona mkuu wa wilaya ameitisha kikao, ni juu ya watu. Ukiona mkurugenzi ni juu ya watu. Barabara, shule, hospitali, miundombinu ni vikao vya kushughulika na watu. Hatuwezi kuwa na chama kinafanya ziara mikoa mitano, kazi yake ni kwamba tutakinukisha. Kikinuka nyinyi mtapata faida gani? Kwamba tutakinukisha. Ndugu zangu, mimi nimetoka huko, kama bado kuna vimelea, tumekunja ngumi mpaka vigongo vinaota vigongo. Ngumi hazijatusaidia. Ngumi hazijatusaidia. Tanzania iko salama chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kuwa muda wangu umeenda kidogo, ngoja, pamoja na kwamba wabunge wamezungumza sana na wao wanajua zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.